Bwana Jabiri Jongo, karibu.
Ya bana, kama timu DC Nyarugusu na DC Nyarugusu mjue kama DMV team ya hapa Maryland. Kama mfano tulionyesha katika mwezi wa pili wa tatu tuweza kuchukua lile kombe la vijimambo hapa, na mpaka sasa hivi tunalimiliki sisi katika ofisi yetu, katika klabu yetu pale DC Nyarugusu. Na huu mwaka tunazamilia vile vile kuchukua timu ya DC Nyarugusu kama DMV team kupeleka Houston na kuchukua lile kombe na kurudisha hapa Maryland.
Ndio.
Yaani ndio kawaida yetu, kwa sababu hatuendi kushiriki, tunaenda kushindana.
Houston.
Tunaenda Houston.
Wana mpango mzima wa Thanksgiving, kombe la Thanksgiving.
Mpango mzima nasikia kuna timu kwa za Burundi, zile timu tulizokuwa tunazifunga funga hapa na zote zitashiriki kule na tunazifahamu vizuri.
Ndio.
Sasa so serious, tunaenda tu kuchukua lile kombe, ni kwa sababu waga tunakaga majungu pembeni alafu tunaenda kufanya kitu yani.
Na mmeshapanga katika wachezaji wako ambao Nyarugusu tayari mshawakilisha kuhusu habari hiyo au kuwapigia simu kule Texas?
Ya wachezaji wa Nyarugusu hapa sasa hivi wanaelewa kwa muda mwingi hilo jambo yani. Na wale wachezaji wa DMV washiriki kama DMV team naona ndio kama DC Nyarugusu. Wale wote tuko nao pamoja na wote wanaulizia safari ipo au itakuwa vipi. Lakini safari ni ipo yani. Uongozi sasa hivi unapanga tu mikakati ya kuweza kuondoka na watu 20.
Na mmejitayarisha vipi?
Tumejitayarisha vizuri yani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ukiisha tutaanza mazoezi kama kawaida na tutajaribu kupeleka timu kule kwenda kufanya kile tunataka tufanye.
Mwaka jana mlipocheza na timu ya Bongo Real, ambao bado mtakuwa na upinzani wa timu ya Bongo Real au bado mtakuwa vile vile tu kama timu ya Utanzania kwa ligi ya diaspora kumalizika?
Ya kwa sisi hapa tena Maryland tumemaliza yani, hakuna mambo ya Bongolili wala sijui nani, sina timu Nyarugusu Bongolili DMV team.
Na una uhakika kweli mtaifunga Star United kama ilivyokuwa hapo awali?
Star United kwa sababu tunajua wachezaji ni wale wale na wao wanajikusanya, sisi tutakuwa sisi wamoja, tunafanya mazoezi pamoja. Leo tukafanya vizuri zaidi yani.
Asante sana. Je, kuna la zaidi unataka kuongeza ambao kuambia Houston?
La zaidi ndio kama hivyo yani, yani Maryland sasa hivi nataka hatutaki kuivunja DMV team. DMV team nataka iwe pale pale na DMV nataka isife yani, iendelee. Naona maana kama mwakani kuna vikombe vingine vitaingia tutashiriki yani. Najua sasa hivi watu wataongea mengi, lakini tumejaribu na tukufikia tumefikia yani. Lakini bado tutajaribu kufanya tena vizuri zaidi yani.
Na je, mnaendelea na mazoezi?
Mazoezi tumesimama kutokana na huu mwezi wa Ramadhani, lakini mwezi wa Ramadhani ukiisha tutaendelea mazoezi kama kawaida.
Itakuwa uwanja gani safari hii?
Mazoezi yatafanyika kwenye viwanja vya pale Hamilton au tunaweza tukafanyia kwenye chochote kitu tulichokipata, lakini tatizo kubwa sasa hivi unajua DMV imetoka, lakini tushapata mialiko kwenye hizi ligi nyingi sana hapa Maryland. Kumbe kuna ligi nyingi kwa tusifahamu. Tumepata mialiko mingi sana, kuna timu za hawa jamaa wa Spanish nani wote wataka tushiriki, lakini kutokana na hali yenyewe ilivyokuwa na mwaka wetu wa kwanza kushiriki lile kombe, sasa tumeona ngoja kidogo tupumzike, tuongeze nguvu yani. Tukishakuwa na nguvu nzuri basi mwakani najua tutafanya vizuri zaidi. Ndio maana mwaka huu nataka tutoe kidogo moyo, tuchukue tu vikombe vidogo vidogo hivyo watu wanavyovitoa, tuwe tunavikusanya ili watu waweze kupata moyo yani.
Kuiwakilisha timu ya Tanzania DMV kwenye diaspora, je, umejifunza nini pale?
Nimejifunza mambo mengi sana, nimejifunza mambo mengi sana kwa sababu umoja unakuwaga hakuna kwa Tanzania, lakini tutajitahidi hivyo hivyo mpaka waweze kukubali yani. Wengi hawawezi kukubali yani. Na mtu mmoja hawezi kufanya chochote yani. Na kuna wengine wanaweza kaona kama wao ndio wanaweza wakafanya, wengine hawezi kufanya. Hilo ndio tatizo. Lakini kumbe mtu yote anaweza yani. Mtu yote akiamua anaweza kufanya na ikawa pamoja. Lakini kama mtu mwingine anaweza akajiona mimi ni bora zaidi, naweza nikafanya vizuri zaidi kushinda mwingine, inakuwa tufiki kokote. Lakini kama wote tukiamua tukifanya, na mtu akiamua mimi nitafanya, na wote wakiwa na moyo, tutaweza kufanya vizuri yani, na sisi tukawa na timu nzuri tu. Sababu Tanzania wako wengi sana. Lakini tatizo ni hilo tu. Kila mtu ana zile zake mwenyewe anajua tena. Unaona kama Mtanzania yani. Kumbadilisha inakuwa ni ngumu yani.
Asante sana. Huyo ndo alikuwa kocha Jabiri Jongo katika mpango mzima kuiwakilisha timu ya Bongo, timu ya Nyarugusu huko Houston. Tunakutakia kila laheri mzee katika mafanikio mema.
Okay man. All right.
Subiri hapa.